Haleluya. Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni siku njema ambayo Bwana ametupatia tena anapoungana katika channel ya The Divine Bread ili kuweza kushiriki tena neno la uzima toka kwa Mungu. Hivyo kabla sijaendelea, naomba nifuatishe maneno ya imani. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi ninayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amen. Leo naomba tushirikiane la Mungu toa kitabu cha Mathayo mlango ule wa 8 kuanzia ule mstari wa kwanza. Injili ya Mathayo mlango ule wa 8 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu Kristo anawainua waliokata tamaa. Yesu Kristo anainua au anakutana na waliokata tamaa. Tuombe. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo, nakushukuru sana mfalme wa mbinguni kwa wakati kama huu. Bwana, ninaomba achilia neema yako kubwa tena leo juu ya watu wako mfalme wa mbinguni, na juu yako mimi mtumishi wako. Achia Roho yako Mtakatifu alete upako ili Mungu uweze kunena watu wako. Libariki neno la mfalme wa mbinguni. Mbariki na mmoja anakwenda kusikia leo popote pale alipo mfalme mbinguni. Nimwombee neema ya Mungu na mguso Mungu leo kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tumeomba na kuamini, na pale uliposema amen. Mathayo 8 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mstari wa 3, Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Narudia ile Mathayo 8 mstari wa kwanza. Neno Mungu nasema, naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka uweze kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Amen. Haleluya. Nataka niwaambie, Yesu ni wa ajabu. Yesu ni wa pekee. Huyu mwenye ukoma, wakati makutano mengi, watu wengi wanamwendea, na mwenye ukoma naye akamwendea. Nataka nikwambie, ukoma ulikuwa ni ugonjwa mbaya. Ukoma kwa ni ugonjwa ambao mtu akiugua kabisa anakata tamaa, anavunjika moyo, hana matumaini tena, anatengwa na ndugu zake, anatengwa na jamii, anawekwa mbali huko, maana asije akawaambukiza wengine. Kwa huyu mtu angalia, yuko katika hali mbaya, amekata tamaa, amevunjika moyo. Mpendwa, nisikilize, uko pale wewe unajua unapitia jambo gani? Uko pale, jambo gani imekuvunja moyo? Unajua wewe. Maisha haya yana mambo mbalimbali na kumbana nayo kama mwanadamu. Unafika punde umekata tamaa kabisa, huna jinsi, huna msaada, huna jinsi ya kutoka, hujui ufanyeje. Huyu mtu alikuwa amekata tamaa kabisa. Angalia maneno ambayo anamwambia Yesu. Ule mstari wa pili, natazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, Ukitaka waweza kunitakasa. Ona maneno hayo, amekata tamaa, anamwambia Bwana, ukitaka waweze kunitakasa, usipotaka basi. Yaani amefika mwisho, uko pale umefika mwisho mpendwa, yaani unasema basi, unaishi tu ufe sawa usife sawa, hakuna cha kufanya, umevunjika moyo, huwezi kujiongeza, huwezi kufanya jambo lolote lile, umefika mwisho wa maisha yako. Nataka nikwambie mpendwa, hata kama umefika hapo, hebu Bwana ona bado una nafasi. Yuko Yesu Kristo ambaye yeye anakutana ambao wamevunjika moyo, wamekata tamaa, wamefika mwisho kama wanadamu, lakini yuko Kristo Yesu ambaye anajibu kwa ajili ya mwanadamu kama huyo, kama wewe pale. Yesu anatusaidia. Yesu anaingilia kati. Wewe unamwambia ukitaka waweza kunitakasa, usipotaka basi. Wewe ukitaka waweza kunitakasa. Nisikize mpendwa, Yesu anakuwazia mema. Yesu anakupenda. Yesu ni mwaminifu. Yesu anakujali hata kama umefika mwisho. Yamkini wengine wameambiwa, wamekuambia mpendwa, huna haja ya kuishi, huna tumaini tena. Ukiangalia maisha yako unaona kwena we, naona ndivyo ulivyo. Sikia, Bwana ana neno na wewe. Anamwambia ukitaka waweze kunitakasa. Na watatu, Yesu akanyosha mkono akamgusa. Kwanza kitendo cha kunyosha mkono na kumgusa mwenye ukoma ambaye alikuwa amehesabiwa kwamba ni najisi, huo ni upendo wa ajabu sana. Yesu hatakuita najisi, Yesu hatakuhesabu najisi, hapana, anakuwazia mema. Naomba leo uone bado liko tumaini, hata kama umefikia mwisho mpendwa, hata kama akili yako inakwambia ni mwisho, hata unapojiangalia, unapojitazama unaona umeisha, yamkini una ugonjwa ambao unakuonyesha umeisha, umekonda, umefika mwisho, hata madaktari yamkini amekwambia huna jinsi. Sikiliza, inawezekana ni kansa, inawezekana ni figo, inawezekana ni ini, inawezekana ni ugonjwa ambao ni mbaya, lakini Bwana iko neema, yeye anaponya, ni mwenye huruma, anainua waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wamefikia mwisho, bado neema ipo. Yesu akamwambia nataka takasika. Haleluya! Yesu akamwambia nataka takasika. Nampenda, alimwendea Yesu. Angewaendea watu wasingemwambia kama hiyo. Inawezekana ameendea wanadamu wengi na kuambia leo fanya uamuzi, mwendee Kristo mwenyewe. Yeye ndiye mkuu wa uzima wako, yeye ndiye daktari wa madaktari, yeye ndiye mponyaji. Yeye hatakuhesabu kwamba wewe ni najisi, yeye hatakutupa, hatakutokea, atakuwajibu kwako. Usikate tamaa. Yesu anatakasa ukoma, alitakasa wakati ule, anatakasa ukoma wa siku za leo, anagusa watu ambao wana ukoma wa siku leo, bado anagusa na kuleta badiliko. Ninamwamini Kristo atakutendea. Mwamini Bwana, anakuwazia mema. Unachohitaji mpendwa, mwendee na atakuhudumia, maana yeye ni mwaminifu. Alimhudumia yule mwenye ukoma na akamwambia nataka takasika. Ni shauku ya Mungu kuona kwamba anatuponya watoto wake. Ni shauku ya Mungu kuona kwamba anakuhudumia. Ni shauku ya Mungu kwamba aone anaondoa shida yako, tatizo lilo nalo Baba, lilo nalo Mungu hafurahi kuteseka kwako. Hapana, yeye amejaa huruma, amejaa neema na ana uwezo. Ananyosha mkono, anamgusa mwenye ukoma, anamwambia nataka takasika. Nataka nikwambie mpendwa, upendo wa Mungu haujapungua mpaka leo. Huruma ya Mungu haijapungua hata mpaka leo, hata mwaka huu, hata kwako wewe haujapungua. Bwana anapenda watu wote, haijalishi uko kwenye kona gani, haijalishi katika hali gani, haijalishi umeambia mambo gani, haijalishi umefika wapi, Mungu amejaa huruma, amejaa upendo, na leo ana neno la uponyaji kwako. Yesu Kristo anawainua wale waliokata tamaa. Yesu Kristo anawainua tena wale waliokata tamaa. Basi Mungu akuinue mpendwa, akuinue kaka, akuinue dada, mkimbilie yeye.
Yeye ndiye jibu lako, yeye ndiye msaada wako, upatikana tele wakati wote. Mwite na atakuitikia. Ni Mungu mwaminifu, anakuwazia mema. Yeremia alikuwa amefungwa kwenye uwanda wa walinzi, na Mungu anamwambia hata ukiwa katikati ya ulinzi mkali bado niite, nitakuitikia. Yawezekana mpendwa, uwe shida ngumu sana, ngumu mno, huna jinsi, hakuna mwanadamu anakusikiliza. Mungu atahusika na wewe. Mungu atakutetea. Mungu atakuwa jibu kwako, maana kuwazia mema, anawainua waliokata tamaa, anawasaidia, na yeye ni msaada kwako pia. Muone atakutetea, muone atakusaidia, muone ni jibu kwako, muone anakupenda, muone ni mwaminifu, anakuwazia mema. Mpendwa, usikate tamaa. Yuko Kristo anakuwazia mema, usivunjike moyo. Yuko Kristo anakupenda, usikate tamaa. Mama alimwinua yule mwenye ukoma akamponya. Na wewe leo ona neema ya Mungu ya uponyaji ipo juu ya maisha yako. Hata kama umekata tamaa kiasi gani, nenda kwenye unyenyekevu. Narudia tena kwamba ile Petro wa kwanza 5:6 anasema basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Na mstari wa 7 anasema huku mkimtwika fadhaa zenu zote, kwa maana Mungu anajihusisha sana mambo yetu. Mimi si uko unapitia jambo gani pale ulipo? Jambo gani limekuvunja moyo? Iko tumaini. Mwendee Yesu Kristo. Huyu mwenye ukoma alimwendea, akamsujudia, akamwabudu. Mpendwa, ibada, kuabudu Bwana, kunyenyekea Bwana ni ufunguo wa Mungu kuhudumia. Unyenyekevu unalipa mbele za Bwana. Unyenyekevu wako mbele za Bwana unalipa. Ishi maisha nyenyekevu ya ibada. Hata kama umepitia jambo gani gumu, mpendwa, umevunja moyo na wanadamu, sina kitu gani, Mungu hata kuvunja moyo. Haleluya! Mungu ni mwaminifu juu yako, mwendee kwa unyenyekevu. Huyu alipomoka akamwabudu Bwana, akamsujudia Bwana, hatimaye akamwambia ukitaka waweza unitakasa. Kwa nakwambia hivi, ibada, kuabudu Bwana, kunyenyekea mbele za Bwana ni jambo la baraka sana, na kuinua kutoka katika hali ngumu ulionayo. Pomoka unyenyekevu, mwendee Bwana. Hata kama umevunjika moyo, umevunjwa moyo, umefanyaje mpendwa, mwendee kwa unyenyekevu. Mungu ni mwaminifu. Huyu hivi akamwabudu Bwana, na Mungu ni mwaminifu, na Mungu akamtokea. Haleluya, haleluya wapendwa, Yesu akamtokea. Ule mstari wa 3, Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka takasika. Anaikubali ni ibada yake, amemwabudu mpendwa. Mungu anaitikia ibada. Nami nakwambia hata kama umekata tamaa, waweza kukatishwa tamaa na wanadamu, hao ni wanadamu, lakini Mungu aliyekuumba anakuwazia mema, anakupenda, anakujua, anakujali, anajua hali ulionayo, unachohitaji. Nenda pomoka mbele yake, msujudu, mwabudu Bwana. Unashangaa watu wengine kwa sababu ya shida hata hawataki kuja ibadani. Taka tukanyaga kanisani, taka kwenda ibada. Hapana, Mungu anakusubiri. Pomoka mbele za uso wake, nyenyekea mbele za Bwana. Yeye ndiye jibu lako, yeye ndiye aweza kuinua kutoka katika hali hiyo ya kukatisha tamaa. Magumu yamekusonga, mengi yamekuumiza, hayana majibu. Wanadamu wameshindwa, elimu za kibinadamu zimeshindwa, wataalamu wameshindwa, hawana majibu. Sikiliza, Bwana analo jibu kwa ajili yako. Wewe nenda mbele za uso wako, pomoka mbele za Bwana. Bwana mwaminifu atakutokea na atakuinua. Yeye ni jibu lako. Yesu ni wa ajabu sana. Haleluya. Jambo la ajabu lingine naliona hapa, anasema akisema nataka atakasika, na mara ukoma wake ukatakasika. Alipotamka tu Yesu, ule ukoma ukaondoka, akatakasika. Neno la Kristo lina nguvu. Wewe uliyeko pale, ukinyenyekea mbele za Bwana, ukaamini neno la kuhubiria leo, Mungu anakutendea muujiza. Kristo ni mwaminifu. Ukamwendea kunyenyekea, hata kama uko peke yako, uko nyumbani kwako, unasikiliza kwa simu, uko sehemu fulani, liko jambo limekuvunja moyo, moyo wako umelemewa, hapo ulipo umelemewa mpendwa, unaposikiza ujumbe huu, acha Kristo akuhudumie, akuguse. Yeye ni mwaminifu. Nyenyekea, mwabudu Bwana toka kwenye kilindi cha moyo wako, na Mungu atakutokea. Nyenyekea mbele za Bwana, yeye ni mwaminifu sana kuwazia mema.
Haleluya, anakuwazia mema. Oh, haleluya. Mungu akutane na wewe uko pale unayesikiliza, umekata tamaa, umevunjika moyo, umeona miaka inaenda, si umepitwa na wakati, umepitwa na wenzako, si wamekuacha. Nisikilize mpendwa, wewe uwe imara kwa Bwana, simama imara, Bwana atakutokea. Wewe mwabudu Bwana, pomoka mbele za Bwana, atakutendea muujiza. Yeye hashindwi, yeye ni mwaminifu, anakuwazia mema, anakupenda. Haleluya, na anakujali, anakuwazia mema, anakupenda, anakujali, anakuwazia mema. Yule mtu Yesu akanyosha mkono wake, narudia, kumgusa mwenye ukoma ilikuwa inahesabika kama ni unajisi, na wewe umenajisika. Lakini ona Yesu mwenye upendo ananyosha mkono, anamgusa mwenye ukoma, na mwenye ukoma anapona. Haleluya. Nampenda Yesu Kristo. Unajua nilikuwa nasoma habari za Naamani. Naamani mkuu wa jeshi la Washami akaenda kule Samaria kwa nabii Elisha, alikuwa na ukoma. Elisha hakutokea kumgusa. Elisha akasema tunenda kanawe. Yamkini mawazo kwamba ukigusa mwenye ukoma ndio mnajisika. Lakini nampenda Yesu Kristo, hakuogopa ukoma, hakuogopa watu watasemaje, watamwambiaje. Akanyosha mkono, akamgusa mwenye ukoma, akamwambia takasika, na ukoma ukaondoka. Mpendwa, haijalishi uko katika hali gani ya ukata tamaa, Kristo atakufikia, atakugusa, hata kukimbia, hata kuacha. Amen. Akamgusa na ukoma wake ukaisha, akatakasika. Na itakuwa hivyo kwako leo ukiamini. Itakuwa hivyo kwako mpendwa. Yesu hahitaji imani kubwa sana, imani ndogo hiyo mpendwa. Leo unaposikia ujumbe huu, kuna muujiza wako, iko neema yako, kuna upenyo wako, kuna ushindi wako, milango inafunguliwa. Kristo anakufungulia milango. Ulikuwa unadharauliwa, ulikuwa si kitu mpendwa, umetupwa, umekataliwa, ulikuwa sio wa maana. Nisikilize, Yesu anainua waliokata tamaa kama wewe. Yesu anaweza. Aliinua huyu akamtakasa na ukoma wake ukaisha. Na amini inawezekana kwako, hata leo inawezekana. Yesu hajabadilika. Maneno yangu zote nawaambia, Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliyekutana yule aliyekata tamaa ndiye ambaye anakutana na waliokata tamaa, na ametutuma, amenituma nikuhubirie, maana nakuwazia mema. Haleluya! Yule ukoma ukaisha. Amen. Naam, Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Jambo naona hapa kwamba Yesu anataka tutoe shukrani. Unapotendea jambo jema, anapotendea jambo, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Adai sadaka yako, adai nini, lakini uwe na moyo wa shukrani. Peleka shukrani kwa Bwana. Mpelekee shukrani Mungu wako, mshukuru Bwana kwa muujiza aliyokutendea. Yesu anamwambia wewe peleka sadaka. Unajua huduma ya kimungu ni ya bure, lakini itikieni kwa shukrani mbele za Bwana. Moyo wa shukrani ni wa hiari, ulazimishwi. Mpendwa, mnapokutendea jambo uwe na shukurani, uwe mtu wa shukurani. Toa shukurani kwa Mungu wako aliyokutendea, toa shukurani kwako kwa Bwana. Hao walikuwa wanapeleka kwa makuhani wao kuthibitisha kwamba Mungu amewatendea. Nampenda Yesu. Yesu asemi lete kwangu. Ni waajabu sana, asemi lete sadaka kwangu. Anasema wewe peleka kwa kuhani ili akajue kwamba ukawa ushuhuda kwamba kweli umepona. Na mimi nakwambia leo mpendwa, tuwe na shukrani, tushuhudie miujiza ambayo Mungu anatutendea. Toa shukrani yako kwa Bwana. Jambo nambariki Mungu. Peleka shukrani yako kwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Au kule kanisani kwako, mshukuru Mungu. Kamshukuru Mungu alivyokutendea, kwa mhubiri aliyekuombea, aliyekuhubiria. Peleka shukrani yako, peleka kanisani kwako unapojisikia Mungu anavyokuongoza, peleka shukrani yako. Yesu anamuhimiza, peleka shukrani ukashuhudia kwamba Mungu amekuponya, amemponya ukoma.
Maana alikuwa haruhusiwi kuwasogelea watu, amekata tamaa, amevunjwa moyo kwa sababu ya ukoma. Nami nakwambia leo Kristo anainua, atakuinua wewe pale ulipo. Anaweza kuinua kutoka hali ya kukata tamaa kabisa. Kwa nini anafanya hivyo Kristo? Kwa nini anafanya hivyo? Naomba uelewe. Yeye ndiye muumbaji wetu. Tumeumbwa na Mungu. Ndio maana kabisa anahusika na wewe. Anahusika na sisi kwa sababu tumeumbwa na yeye. Hafurahi kuona unateseka. Hafurahi kuona kwamba umefika mahali hapo umekata tamaa, umevunjika moyo. Yeye anaweza kuingilia kati, mpendwa. Kwa hivyo nakwambia leo, kwa nini Kristo akuhudumie? Wewe ni wa Mungu. Kama Mungu anajali yule mbayuwayu, yule ndege mdogo, ya Kizungu inasema if God watches over a little sparrow, what about a man? Si tumeomba kwa mfano wake. Wewe umeomba kwa mfano, usikate tamaa. Yuko Mungu anahusika na wewe. Usivunjike moyo. Hujajileta duniani. Haijalishi historia yako inasemaje, haijalishi mkini hata hujui baba yako, unajua mama yako, hata hujui mama yako, haijalishi umekulia wapi. Mpendwa, nataka nikwambie wewe unayesikia leo, Mungu amekuumba, Mungu anakujali, Mungu anakuwazia mema, usikate tamaa. Atakuishi na kutendea mema. Muamini Bwana siku leo. Haleluya, umeumbwa na yeye. Nataka nikwambie jambo lingine, kwa nini Kristo akuinue kutoka katika hali ya kukata tamaa? Mungu afurahi unachopitia. Yako mengine amekuumiza, sio furaha ya Mungu. Mungu anataka utoke hapo. Haleluya. Anataka utoke hapo umtukuze yeye. Anataka utoke hapo umtukuze yeye. Uwe baraka kwa Mungu, uwe baraka kwa watu. Akatoka mwenye ukoma akaenda kusema Yesu ameniponya, nimepona, nimepona ukoma, nimepona. Ninaamini alienda kwa kuhani akamwambia nimepona, nimeleta na sadaka ya Kristo ameniponya, ukawa ushuhuda. Kwa Mungu anakutoa katika hali hiyo ulionayo, ili ukatisha tamaa, ule ugonjwa uliokusumbua kwa muda mrefu, yale maumivu ulioteseka nayo, Kristo anakuponya ili hatimaye atukuzwe kupitia wewe. Ndio Mungu anatenda namna hiyo. Haleluya. Ili atukuzwe kupitia wewe. Nataka nikuombee. Tunapokwenda kumalizia, mishu unapitia kitu gani kimekukatisha tamaa? Wewe unajua, lakini Bwana ni mwaminifu, anakutana waliokata tamaa, anawainua kwa uwezo wake. Na wewe ndiye leo uko pale, mtumishi wa Mungu, yako mengi yamekukatisha tamaa, yawezekana kwenye huduma, katika maisha haya, uko pale mfanya kazi, mfanya biashara, uko pale mwanachuo, umekatishwa tamaa, uko pale mkulima, uko pale mpendwa, yako mambo mengi yamekukatisha tamaa. Yawezekana hata ndugu amekushira, hata ujue hata ndugu zako. Yes, anahusika na wewe, anakuanzia mema, anajua kesho yako, anataka abadilishe historia yako. Umevunjika moyo, atakuinua, atakuketisha na wakuu kwa utukufu wa jina lake. Mwamini Mungu leo. Nataka niombe kwa ajili ya miujiza, nikuombee muujiza. Tumuombe Mungu atende yeye kwa hekima yake. Pale ulipo mpendwa, waweze ukashika kifua chako napokwenda kukuombea, waweze ukaweka mkono wako kifuani kwako, na Bwana akutana na shida yako, unajua jambo gani ambalo kabisa limekuvunja moyo. Tunamhubiri Yesu ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, na atakutana na wewe. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu wako. Wewe uliyekutana mtu ambaye alikuwa na ukoma, amekata tamaa, anaona mauti tu, anaona kukataliwa tu, anaona kutengwa tu, lakini Kristo kamtokea. Ninamwombea shuka mtu ambaye anaumwa shingo, anaumwa shingo kwa muda mrefu wa miaka mingi, amekata tamaa, hata sauti yake haitoki. Ninamwombea leo Bwana, mguse mfalme mbinguni. Acha uponyaji wako Bwana juu yake. Apokee uzima, pokea uzima, pokea uzima. Wewe unasumbuliwa na shingo kwa muda mrefu, pokea uzima. Unaposikiliza ujumbe wa Bwana kuinue kwa jina Yesu Kristo aliye hai.
Baba, naomba wako wengine wamekata tamaa, umekatisha tamaa katika mambo mengi, magonjwa mbalimbali, shida mbalimbali, biashara, hali ya uchumi ni mbaya, familia zao kuna mafarakano, kuna magonjwa, hawana matumaini. Ninawaombea leo Bwana, wengine huduma imesambaratika, ninawaombea leo marejeo Bwana, yuko anayeumwa amelazwa, ninamwombea leo marejeo, yuko mwenye shida ya figo, mwingine moyo, mwingine mbavu, mwingine ini Bwana, mwingine kisukari, mwingine kansa Bwana, ninawaombea watu wako leo, achilia uzima mfalme mbinguni Bwana, wamekata tamaa, naomba wainue watu wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako leo, pokea mguso wa Bwana leo, pokea neema ya Mungu leo. Kristo akuinue, akupe ushindi kutana na hitaji lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tumeomba na kuamini, na pale uliposema amen.